With Kenyans to bear with the current economic situation as the president is working towards ensuring life gets better. The chairman of the Kenya Water Towers Agency, Rashid Echesa, while in Mavoko, Machakos County, attributed to the rise in fuel prices in Kenya to the war in Russia and Ukraine, and even the Uganda and Tanzania are feeling the pinch. The host, engineer Gilbert Maluki, chair board of directors at the National Irrigation Authority, said they intend to construct 10,000 small dams and revive more than 2,000 colonial dams that will help address the issue of food security.
Leo vile tunaongea hapa, mimi natoka Western Province, tuko karibu pale na mpaka ya Uganda na Kenya. Leo vile tunaongea hapa, mafuta inauzwa bei kali Uganda kushinda hapa Kenya. Watu wanatoka Uganda wakuja kununua mafuta hapa Kenya. Kwa hivyo nawaomba jameni, msimame na serikali yetu, msaidie William Ruto. Na mimi nawahakikishia hapa, in the next 2-3 months mambo yatabadilika, hayatakuwa vile yako hivi.
Kenya mzima tuko na miradi, we are planning to do 10,000 small dams. Hizi small dams ili ziweze kusaidia wananchi kujimudu kichakula. Kuna zile dams za colonial dams, about there are 2,000 across the country. Hizo dam tumepata pesa kutoka Korean government ambayo ni za kuprepare hii mambo ya El Nino. By next week already the tender has already been done. I believe mmeangalia kwa magazeti through the Ministry of Water and Sanitation, zimewekwa hapo framework contract ambao they are targeting 2000 colonial dams na zingine boreholes kama 5000 zile za colonial dams.